Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika ukumbi wa Bomas ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inaendeleza shughuli ya kuwaidhinisha wagombea wa kiti cha urais kabla ya uchaguzi mkuu.
Chebukati akuje atuaddress akiwa hapa. Yes.
Kinara wa chama cha Usawa kwa Wote na gavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria pamoja na wafuasi wake wamezua rabsha eneo hilo.
Because I've been blocked. I spent the day yesterday wanting to see Chebukati and he refused to see me. Today he literally blocked me. The genesis of this matter is that on 25th we were supposed to bring our signatures for at least 24 counties. My team came, my agent came, brought the signatures. They went through the signatures for close to 7 hours before accepting them.
Mchezo wa paka na panya ulishuhudiwa huku vitengo vya usalama vikilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wafuasi wa gavana Wa Iria.
Wameambiwa bunduki hapa, Raila akija wapiga salute, Ruto akija apiga salute. Kalonzo hata akikosa atafutwe nyumbani. Akuja comply. Hii upuzi hautaendelea katika uchaguzi wa nini? Uchaguzi wa this time round, huu upuzi hautaendelea. But yesterday they literally moved my name from the schedule of the people who are supposed to face IEBC. So I've never been told anything by them. If you look at how they're handling other people, Kalonzo was even called from London to come and comply. He was being told you have not complied here, there, here and there. As we have complied, we gave them everything.
Hii ilisababisha tume hiyo kuahirisha zoezi la kuwakagua wagombea wa kiti cha urais hadi pale mtafaruku huo ulipotatuliwa.
What we are saying, there are two options. First of all, they have now, when they found pressure too much, they have just released a letter to us saying we didn't conform. But they are not raising the non-conformities. So we are telling them, raise the non-conformities so that we deal with you. We shall fight it all the way to Supreme Court. But beyond that, if we are not successful, we are still going to remain in politics.
Gavana huyo akishikilia kuwa aliwasilisha sahihi ya Wakenya kutoka kaunti 24 kabla ya makataa ya IEBC ya tarehe 26 mwezi huu.
We are going to push politically because we are right. And if they still sacrifice us to ensure that Kikuyus are not in the ballot, this thing will be Usawa Resistance Movement milele.
Vilevile gavana huyo anadai kuwa mpango huu unalenga kumzuia kuwania kiti hicho.
Ya Chebukati, we can read the constitution, we know what it means to qualify as a presidential candidate. Somebody, a thug is saying, I had qualified to be a governor for 10 years and I don't qualify as a presidential candidate, and other people who have even never attempted councillors wanakuja wanapitishwa. People should use their common sense.
Kwengineko, mgombea wa kiti cha urais na kinara wa chama cha Roots, wakili George Wajakoya amepewa hadi Juni tarehe 2 na tume ya IEBC kuwafikia matakwa yao au kuzuiliwa kuwania kiti hicho.
That we don't have the tradition to make noise. When we go into war, we go into war expecting a lot of outcomes. For us, we are going to take it the way it is. We are thanking the IEBC for the good job they have done. And as Deputy Justina has said, we're going to come back as soon as possible. But we are also assuring our supporters that if you get everything which is very clean, something is wrong somewhere.
Aidha, Reuben Kigame amezuiliwa kuwania kiti cha urais baada ya kutoafikia matakwa ya tume hiyo inayoongozwa na Wafula Chebukati.
Mission barring me from vying for the position of president in the country on the charge that I have not complied with the requirements for nomination. He met us on Monday last week on the 23rd and gave us to the 25th to submit signatures from majority counties.
Huku wagombea wa kiti cha urais wakizidi kupungua, kwani wana hadi tarehe 6 mwezi ujao kuidhinishwa na tume ya IEBC. Sasa imesalia wiki moja ambapo kila mgombea wa kiti cha urais anafaa kufika mbele ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inayoongozwa na Wafula Chebukati, huku hapo kesho itakuwa ni siku yake Dorothy Kemunto. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru, kutoka ukumbi wa Bomas, kaunti ya Nairobi.